Mke mdogo, jana tu ulikuwa umesuka, mbona tena unafumua?
Kwa kweli mume wangu, mimi nimejisikia vibaya, nimejikuta roho ikiniuma sana. Kwa hiyo nikafanya maamuzi nikanyoe ili niwe kama mke mwenzangu. Maana najikuta mimi natumia hela nyingi sana kwenye kusuka, 20,000 mpaka 50,000, ambapo mke mwenzangu anatumia buku tu kwenda kunyoa. Kwa hiyo mimi nimefikiria ni tuwe haki sawa, ili hata kama tunaanza kusuka tuanze kusuka kwa pamoja ili tutumie hela sawa.
Anyway, siwezi kuingilia mambo yenu, ndio maamuzi yenu mlioamua. Mke mkubwa, nilikuwa naenda kazini, kwa kuwa umeniambia kuna kikao, sasa nataka nikusikilize chap chap niwahi kazini. Ehe, nakusikiliza.
Ni kweli mume wetu, lakini mume wetu una upendeleo sana na unanipendelea mimi sana kuliko mwenzangu, na unakoelekea unataka kutugombanisha.
Mke mkubwa anapendelea nini?
Mume wetu, juzi ulileta vitenge pisi mbili, kumbe kwa mwenzangu umepeleka pisi moja. Hiyo kama sio kutugombanisha ni nini?
Anyway, hapo naomba mnisamee, nimekwama na nimekosea. Sasa niwaahidi haitojirudia. Mke mkubwa, hizo pisi mbili wewe utaendelea kutumia, afu mke mdogo nikirudi jioni nitakuongezea hiyo pisi moja, sawa?
Mume wetu, hivi vitenge hatuvitaki. Beba ondoka navyo hadi pale utakapoleta pisi sawa kwa sawa, lakini hivi hatuvitaki.
Kwa mume wetu tulikuwa tunakuomba fuata sheria ya dini. Ukioa wake wawili inamaanisha wote wapate haki sawa kwa wote. Ukileta kitu kwa mtu mmoja, basi kiwe na mwingine amepata kile kile. Sisi tumependana, basi tutendee kitu ambacho kitatuongezea upendo kwetu. Tunaomba ufuate sheria za dini, haki sawa kwa wote, mume wangu.
Basi sawa. Basi nitaondoka navyo afu jioni nitarudi na pea zote mbili mbili. Si sawa hapo? Yeah. Joshua. Ukioa wake wawili hakikisha unatimiza mahitaji sawa. Yaani usiendeshwe na hisia tu kwa kuwa umefikiria kuoa. Basi nakuja hapo. Ehe. Labda kuna jambo lingine mnalo?
Amna,